Janga la korona limepiga hodi ulimwenguni, na katika harakati hizo na uchumi kudorora na hata wengine kupoteza kazi. Mtaa wa Ruai hali si hali baada ya wakazi ambao wanadai kuishi katika shamba hili kwa miaka na mikaka kubomolewa nyumba na serikali usiku wa kuamkia leo. Tunaarifiwa kuwa tingatinga za bomoa bomoa zilipiga hodi hapa saa 1 za usiku, huku ubomozi wenyewe uking'oa nanga saa 4 za usiku.
Kitu 6 tukaona matinga. Kufika saa 2:30 kutoka pande ile nyingine tukasikia kukuku. Kuangalia ni matinga imeanza kazi. Ndio sasa tukatoka nje tukasema wacha tuangalie. Kuangalia ndio tukapata tinga, ukweli wa Mungu zimeanza kubomoa, tukasema sasa serikali imetufanya aje.
Hii ni my dream house. Na sasa iko down to earth. Nashindwa nani mtetezi wetu?
Sisi hatuna kilio kingine, watupatie mahali hata kama ni kisigo kama hiki tu. Hatuko wengi sana, wale walibaki wengine walirudi makwao, manake wengine tulikuwa na mkia wa kushikiliwa kama nyani hivi. Watu wanatoka hata Nairobi wanakuja wanatufuata. Sasa wakati waliona walikula hizo pesa shilingi 200,000.
Taswira kama hii ikiremba kote, kina mama wajawazito wakiachwa nje wasijue pa kwenda, wengine walio na watoto wachanga wakisalia tu ni hii mwavuli ndiyo wanajikinga nayo kutokana na makali ya mvua inayonyesha kwa mpigo.
Kumbuke saa hii kuna corona. Si tunaambiwa tuvae maski. Hapa hakuna mtu mwenye amevaa maski kwa sababu wakati huu ni wakati wa corona. Kwanza nataka askari akuja anishike. Huyu askari akinishika ni kama nitakufa na yeye.
Yote haya yakisemekana na serikali kuwa wanaishi katika shamba la Dandora ya maji taka, lakini hata licha ya agizo la mahakama kusitisha ubomozi huo, yote hayo yakiingia kitumbua.
Nashangaa koti ni ya nini kama Mkenya mwananchi wa chini kama sisi tunaweza enda kotini tutafute haki na hakuna haki tumepata. Hii tunamuonyeshana serikali ine balaa fight na corona ina fight na raia. Na wanatuambia tukae kwa nyumba. Sasa wakitubomolea nyumba tutakaa wapi? Mbinguni ama tutakaa kwa hewa?
Solomon anatueleza kuwa ameishi humu kwa muda na boma lake alilolijenga kwa takriban milioni kadhaa, lakini leo
Nilijenga na 2.5. It took me time to build and to complete the house. But within 15 minutes sina nyumba sasa. Hakuna mtu anajitambulisha kwetu kusema yeye ni responsible. Only people are saying they are following orders from someone above. Above orders, police wanasema ni above orders. Wenye tractor wanasema wako contracted, maana sio tractor za serikali.
sio mara ya kwanza kwa ubomozi kama huo kutekelezwa nchini, huku ulimwengu ukipambana na janga la korona. Wiki mbili zilizopita, serikali ilitekeleza ubomozi sawia katika mtaa wa Kariobangi North, ambapo familia zaidi ya 7,000 ziliachwa bila makazi. Ni awamu nyingine ya bomoa bomoa katika mtaa wa Ruai iliyotekelezwa na maafisa wa serikali. Lakini swali ibuka ni je, familia hizi watalala wapi wakati wa usiku? Lennox Sengre, runinga ya K24 katika mtaa wa Ruai.